Yes, tuko na Makame, shabiki wa Young Africans baada ya dakika 90. Bwana, mambo vipi Makame?
E bana, poa kabisa.
Mzima?
Mimi niko fresh.
Jasho jembamba.
Jasho jembamba hilo, mechi ilikuwa tough sana. Mashabiki tu tuko hivi, humo ndani paliwaka moto.
Bwana, tupe tathmini fupi kipindi unakiona kile kikosi kwanza. Moyoni mwako uliingiwa na nini?
Mimi nilijua kabisa kwamba zinakwenda kukutana timu kubwa. Yaani Yanga kweli tuna mapungufu ya wachezaji ambao wana majeruhi, lakini hatukuwa na wasiwasi yoyote kwa sababu unajua timu ina wachezaji wengi. Afu Yanga ina wachezaji wengi ni quality. Mkude alikuwa mchezaji ambaye hapati nafasi, lakini leo Mokoena pale katikati atahadisia. Yule Modiba atahadisia pia, na kuna mchezaji katoka mapema kabisa kwa sababu moto ulikuwa ni mkali pale katikati. Unaweza ukasema Mkude ndo kiungo anacheza kila siku, kumbe ni mchezaji ambaye hapati nafasi. Hii ni kwa nini amewasha moto? Kwa sababu Yanga ina wachezaji quality asilimia kubwa, karibia wote uwezo unafanana. Ndio maana leo tumeweza kuonesha game nzuri. Na Mamelodi ni timu kubwa, watu wanasema ndio timu namba 1 kwa quality, lakini kama wangetukuta tumekamilika, nadhani leo tungekuwa tunaongea mambo mengine na sisi ndo tungekuwa namba 1 kwa quality. Watu wanasema hivyo Mamelodi ni quality namba 1, lakini sisi wananchi hatuamini kama Mamelodi ni quality namba 1. Tunaamini Yanga ndo timu ya kwanza kwa performance nzuri Afrika.
Makame, jumla mmecheza michezo 7 katika mashindano ya klabu bingwa msimu huu, minne, huu wa 4 nyumbani, goli moja pekee ambalo mmeruhusu. Tafsiri yake fupi katika mashindano haya kwa upande wa Young Africans inaashiria nini?
Inaashiria kama hii ni timu ambayo inakuja kwa kasi sana kuleta mapinduzi ya soka la Afrika. Unajua zamani ilikuwa imezoeleka Wydad, Esperance, Al Ahly, Mamelodi. Lakini kwa sasa hivi imekuja timu nyingine ambayo ni level nyingine kabisa, timu ya Yanga. Yanga lengo letu sisi kwanza tunataka tuweke heshima nyumbani, alafu ndo tutoke nje. Heshima gani? Ni kwamba haiwezekani timu ikaja kutufunga Tanzania, hata ingekuwa timu kubwa kwa namna gani. Timu ya kwanza kwa quality ambayo tunasema ina makombe mengi Afrika imekuja hapa Al Ahly, tukatoka nao sare ya goli 1-1. Timu hii ambayo tunasema ya kwanza kwa performance na iko vizuri, ambayo imechukua kombe kubwa la AFL, ushanielewa? Hii Mamelodi imeshindwa kupata ushindi mbele ya Yanga, hata kufunga goli moja. Ni wazi kwamba Yanga iko kwenye level za juu, lakini Watanzania hawapendi kukubali vitu vya kwao. Huu mpira unaocheza Yanga angekuwa anacheza Mamelodi, sasa hivi tungekuwa tunaiona kama Brighton. Lakini kwa sababu ni Yanga inacheza mpira huu na iko Tanzania, watu hawataki kuamini. Sasa nataka niwaulize Watanzania, kiko wapi ambacho walikuwa wanasema kama Yanga tunakwenda kuumia mbele ya Mamelodi? Mpira hauko hivyo, na ninakwambia hii mechi haijaisha. Tunakwenda South Africa. Mamelodi anakwenda kutoka kwake. Na Mamelodi hajawahi kutoka, ukiangalia rekodi yake, huwa hatolewi ugenini. Mamelodi huwa anatolewa nyumbani kwake misimu mingi. Hata msimu uliopita akatolewa nyumbani kwake. Katoka 0-0 pale Morocco, ameenda kufungwa ngapi? 2-2. Akatoka yeye. Sasa sisi tunakwenda kutafuta goli moja, akijichanganya tunapiga 4. Kwa sababu Muda Day imelipa kwa kiasi chake kutokana na mazingira yalivyokuwa.
Muda Day imelipa.
Na wananchi hatujaangusha wachezaji kwa sababu tulikuja wengi, uwanja umejaa. Kwanza tujipongeze, tujipigie kelele. Yes. Kwa hiyo tunakwenda South. Mabasi yatakuwa mengi, wengine wanakwenda kwa ndege.